Different standard.
Na wawekezaji katika sekta ya ujenzi wa nyumba wameeleza kuwa kupungua kwa thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani imeanza kuathiri biashara zao. Aidha, wafanyabiashara hao wa sekta hiyo wamesema kuwa serikali inapaswa kuwalinda na changamoto za kimataifa ili kuimarisha sekta hii ambayo mchango wake katika kuinua uchumi na maendeleo nchini hauwezi ukapuuzwa. Wakati huo huo, Wakenya walio nje ya nchi wanaopania kujitosa katika biashara nchini wameshauriwa kuwekeza katika biashara ya ujenzi wa nyumba, kwani ina ufanisi wa kuridhisha na utapunguza uhaba wa makazi humu nchini.
The best option for majority of Kenyans is to be able to own land and be able to build at their own pace, because with the increasing demand of housing in Kenya, and of course with the changes that we are seeing in the market, it only means that the best option that we have as a people is to be able to invest in land, quality locations, good locations, and be able to build so that we are able to close the gap on the housing demand in Kenya. So I am very optimistic, and I want to encourage Kenyans to take up the challenge, to look out for genuine land companies in the country, to do their due diligence, to ask for ownership documents so that they are able to get somewhere they can be able to build, so that we can be able to close the house deficit in the country.
Na tamasha ya utamaduni ya Marsabit na Ziwa.